Arman Ado Seki hajacheza. Naam, ni wakati ambapo sasa timu zinaingia uwanjani kwa ajili ya kipindi cha kwanza, na wameonekana kushikana mikono wote. Wengine hawataki kuachana mpaka wafike uwanjani. Ni ungwana tu, fair play ile, kuonesha kwamba wanapendana, wanakubaliana, kila mmoja akimkubali mwingine, kila mmoja aweze akapambana vizuri tu kwenye mtanange huu, kwa sababu wote, hakuna ambaye anakwenda nusu fainali. Safari yao imeishia hapa. Hapa ni kutafuta heshima tu ndio kinachobakia kwao, kwa sababu tayari Kenya na Uganda wenyewe kwa alama zao 6-6 wamekwenda. Yoyote anaoshinda hapa atakishinda magoli 200 ataishia alama 3, kwa hiyo haendi popote. Kwa ni mchezo wa kukamilisha ratiba, utakuwa ni mchezo wa kiungwana zaidi kuliko wa kishindani. Kikosi cha Djibouti hicho kionekana Nadia Nur pamoja na Hafsa Mohamed watakuwa mbele kule kwa ajili ya kuongoza mashambulizi. Na katikati pale Saada kama kawaida yake atakuwa akiwaunganisha wenzake. Wakipata picha pamoja, pengine atataka kupunguza magoli wali. Haya, kikosi cha Ethiopia hicho kionekana kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi hicho, na katika michezo miwili iliyopita ndio ambao kwenye mchezo wa kwanza walianza, lakini leo wako kule kwenye bench. Diana Murungi yeye ndo mwamuzi wa kati, anatoka Uganda, atakuwa anasaidiwa na Fides Bagurambona kutoka Burundi pamoja na Caroline Kiles wa Kenya. Heye Birano Gizau ambaye ni kocha anaitwa Fatuma Yusuf Ismail, yeye ndiye atakuwa akiongoza mashambulizi pale mbele, lakini huwa anacheza chini kidogo akimwacha Hafsa pamoja na Yusra wakae pembeni yake, lakini kwa leo yeye ndo ameanzisha kabumbu lile. Karibu sana Chamazi hapa ni michuano ya CECAFA kwa wanawake, Djibouti wakicheza na Ethiopia kukamilisha ratiba ya kundi B, pamoja na wao kukamilisha ratiba na kufungasha kila kilicho chao, maana shughuli yao ndo imeishia hapa. Kona anachonga Ethiopia, jaza ndani huku, cheza uzuri golikipa, bado nafasi nyingine anakamata uzuri golikipa. Leo iko sawa sawa Feruze Mohamed, papato papato ile, bado Jeremeo anaingiza ndefu ndani kule, gonga ile maridadi, wanaandika goli la kwanza. Tiktaka imepigwa shot tiktaka tu ile, mpira umeenda moja kwa moja nyavuni. Demise Senafi akiitanguliza Ethiopia goli lao la kwanza kwenye michuano mwaka huu.
Nilikwambia Pasco kwamba watakiwa kuongeza umakini wanapokuwa katika eneo la hatari.
First goal for Ethiopia national team, scored by player jersey number 17.
Umeona jinsi Denis baada ya kupokea ile pasi jinsi alivyopiga nyavuni baada ya kupokea kutoka kwa Aba ile cross, unaweza kuona namna ambavyo mpira ulienda,
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Ethiopia limefungwa na mchezaji jezi nambari 17 Senafa.
lakini inaonyesha kabisa dhahiri kwamba haikujia mguuni sawa sawa, ikatoka nje akapiga pembeni.
Kwa Tizita tangulizwa mbele tena kwa Captain Aba Shetaye. Aba Shetaye bado, Aba Shetaye anauchop, bado nafasi, anakamata uzuri golikipa Feruze Mohamed.
Moja ya makosa ambayo wanayafanya safu ya ulinzi, hautakiwi kumwacha mchezaji akaenda mwenyewe, hautakiwi kumsindikiza.
Hili ndio ile kosa kosa ambayo ilipigwa ikagonga mwamba ikarejea uwanjani. Ilipogonga kichwa yule ule mfungaji, hapana, huyu ni mwingine alitaka kujaribu na yeye, Alemnesh Jeremio. Goli la pili wakati huu likifungwa na kapteni Aba Shetaye Sisei
Second goal for Ethiopia national team, scored by player jezi number 10,
Nilikwambia Pasco kwamba Aba ni mmoja wa wachezaji hatari ambao anahitaji ulinzi wa hali ya juu.
Shetai. Goli la pili kwa timu ya taifa ya Ethiopia limefungwa na mchezaji jezi nambari 10, Aba Shetai.
Tunaona namna ambavyo walinzi wa timu pinzani wanamwacha anaenda mwenyewe, wanamkabia nyuma, tunaita wanakaba kwa macho. Wanatakiwa wamkabe, wamweke chini ya ulinzi, vinginevyo
funga goli la pili, namna ambavyo alitokea na kuingia nao ndani, weka moja kwa moja, apiga free kick Ethiopia, imepigwa moja kwa moja, kipa imemponyoka. Nafasi ile kupata goli la tatu wamekosa wenyewe Ethiopia, maana kipa alikuwa tayari kishatoka.
alichofanya mpigaji
Alitaka kuzuga goti linauma.
hakutakiwa kupiga tu bila kuangalia, angeangalia kwanza atakiwa kuelekeza katika nafasi ipi, kwa sababu golikipa alikuwa ameshatoka golini tayari,
Jaribu afanye jambo Almanesh Jeremeo, toka wote. Kona
na kwa sababu hakukuwa na mchezaji.
jaza ndani kule, gonga kichwa, goal kick. Kona saba wamepiga mpaka sasa Ethiopia, lakini bado
Makosa makubwa ambayo wanayafanya Pasco katika kusababisha kona
wakati huo pia Wallace Karia, rais wa TFF, anaonekana naye pia anaonekana uwanjani hapa siku yake ya kwanza hii. Kumbuka alikuwa kwenye safari mbalimbali za kikazi Omani kule, akaenda Tunisia, kwa hiyo ni amerejea Tanzania sasa, na yeye amejumuika pamoja na Watanzania wengine akiwa mwenyeji. Kwa maana ya kumiliki mpira wako sawasawa Ethiopia, lakini kufunga ndio ilikuwa mtihani kwao. Haya, ingizwa kubwa ndani kule, gonga kichwa, goal kick. Na alikuwa katika nafasi nzuri ya kufunga, lakini mpira ule umegonga mwamba, umeenda nje.
ni vile ambavyo
Haya, anapasha pasha, kama mtu atashinda kuendelea aingie yeye. 27 magoli yamemtosha kwa michuano ya mwaka huu, pengine labda mwakani akija atapambana zaidi. Na sasa anaingia Sumea Abdi Hassan. Ngoja tuone hizo mbwembwe mpaka kule zitakuwepo, maana anarukaruka mwenyewe. Haya, Feruze akitoka na Sumea Abdi.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Djibouti, anatoka mchezaji jezi nambari 1 Feruz Mohamed, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 16 Somea Abdi.
zinaelekea kukata timu ziende mapumziko haitakiwi, kwa sababu linaweza kuwagharimu.
Haya, jaribu shuti la chini chini lile, kwenda nje. Goal kick. Hapa nasubiri filimbi tu ya mwamuzi sasa kwa ajili ya mapumziko.
Siku zote katika kupanga kikosi, hasa katika kupiga free kick ile, hawatakiwi kupanga kikosi kwa namna ambavyo walipanga.
Na anaingia Zerega Erehima mwenye jezi namba 9, lakini pia anaingia Wera Birtukan ambao mechi ya kwanza wote hawa walianza. Anatoka mwenye jezi nambari 19 Almanesh Jeremio,
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Ethiopia, anatoka mchezaji jezi nambari 10 Aba Shetaye, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 11 Wale Bitukani.
na lakini pia anatoka Captain Aba Shesai ambaye alifunga.
Na katika mabadiliko haya ambayo mwalimu ameyafanya, ni dhahiri kabisa ni sababu za kiufundi.
Ametoka mchezaji jezi nambari 19 Aleminesh Jemel, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 9
Kuna mapungufu ambayo mwalimu ameyaona katika timu yake, na sasa anawatuma wale kwenda kufanya marekebisho.
Zerega.
Na kikubwa ni kuhakikisha wanapata magoli mengi, maana wote walioingia ni watu wa kushambulia. Zanzibar, kumbuka Zanzibar kwenye michuano iliyopita walifungwa magoli 30 mpaka kumalizika kwa michuano ya mwaka ule. Kwa hiyo bado hawa wamefungwa 27 tu. Mchezo ndefu ndani huku imemtoka golikipa. Goal kick. Na kwa kipa huyu Ethiopia wanaweza kuokota dodo chini ya 40.
Lakini pia makosa yale yale yalikuwa yanafanywa na golikipa wa awali Beyora Feroz Mohamed yanaendelea kufanywa pia na golikipa huyu.
Wanashambuliwa wao sasa. Rahima Zerega kaiweka pembeni kule, inaingizwa chini chini, nafasi ile kwa Ethiopia. Kona.
Ameokoa vizuri ile pasi ambayo alitakiwa kufanya na si vinginevyo.
Jaza ndani huku. Bado mpira unazagazaga. Oho. Kichwa bado, lakini mpira uko hapo hapo. Umekuwa kama sadaka lawe. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa Kona. Kona ya 11 imekwenda nje, ni goal kick. Bado hawazitumii kona vizuri Ethiopia, pamoja na kwamba wanazipata nyingi. Sijajua hasa tatizo ni nini. Haya. Naingiza ndani kule kwa Tadese. Imerudishwa tena chini. Tadese. Imepigwa ndefu ndani kule, goalkeeper ametoka, lakini anaunyaka uzuri bila masara yoyote. Sumaya Abdi
Nambari 1 Beyora, lakini pia inawezekana kabisa asilimia kubwa amepewa maelekezo na mwalimu na anazidi kuyafanyia kazi na anajaribu
Jineme piga ndefu ndani kule na upacheza goalkeeper. Barudishwa tena ndani, gonga kichwa la kwenda nje. Goal kick. Nagongea na pasi za pale kwa pale. Anafanya nini Tadese? Amua kuishusha chini huku. Jaribu shuti la mbali lile, inamtoka goalkeeper. Bado mambo hatari alishazidi na kipa anaumia.
ruhusu goli timu pinzani ikatangulia. Basi haitakiwi kupoteza muda kwa sababu kinachotakiwa ni kufanya
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Ethiopia.
Sumaya Abdi, goalkeeper wa mwanzo ambaye alianza Feruze ikiwa bench, na yeye anafuatilia. Anaona huyu mwenzangu vipi? Yeye mpaka saizi hajafungwa. Zile moja moja kama ilivyo kawaida ya Ethiopia. Napigwa ndefu ndani kule, inagonga kichwa. Kwa tayari wameshaotea, ni offside.
ni jaribio zuri ambalo amelifanya na anatakiwa kufanya hivyo lihali hajasikia kipenga cha mwamuzi, hautakiwi kusita.
Rusha haraka haraka Bibi Fatma Yusuf. Imeenda upande wao, papatu papatu, ile goalkeeper ametoka. Goli la tatu aliyeingia kipindi cha pili, Rahima Zerega akimpiga kanzu goalkeeper aliyeingia na yeye pia Sumaya Abdi.
Goli la tatu kwa timu ya taifa ya Ethiopia likifungwa na mchezaji jezi nambari 9 Erehima Zerega.
Unaweza kuona namna ambavyo Pasco alikwenda, yeye alichokifanya hakutumia nguvu nyingi kwa sababu alimwangalia golikipa amekaa katika engo ipi, akauchopa ule mpira na kuuachia kambani na kuandika goli la tatu.
Third goal for Ethiopia national team by player jezi namba 9 Erehima Zerega. Djibouti 0, Ethiopia 0.
Rahima, nilikwambia kwamba mwalimu amefanya mabadiliko ya kiufundi. Inawezekana kabisa yanaanza kutendewa kazi yale ambayo yalikuwa yakitokea
Nafasi nyingine tena ile. Hehe. Yule yule aloingia kipindi cha pili na kufunga goli la tatu anafunga na la nne. Sasa hii shughuli bini shughuli do. Jumla yake kabisa Djibouti wameshafungwa magoli 29.
Goli la 4 kwa timu ya taifa ya Ethiopia likifungwa na mchezaji nambari 9
Bado goli moja tu wafikie rekodi ya Zanzibar.
na makosa makubwa ambayo yanawagharimu kwa sasa.
Erehima Zerega.
Fourth goal for Ethiopia national team by player jezi namba 9 Erehima Zerega.
Wanacheza nyuma ya mpira, wanawaacha washambuliaji wa timu pinzani waende peke yao, na hata namna ya kukaba unaweza kuona ambavyo alikwenda.
Djibouti 0, Ethiopia 4.
Alikuwepo mlinzi pale, lakini alionekana kuzidiwa, golikipa na yeye akatoka.
Kipa katoka.
Alitakiwa kudive na si vinginevyo. Yeye alichofanya alirusha mguu.
Haya, papatu papatu ile anaingia ndani ya box na yeye amewaacha wote. Nafasi kwake ile, ingiza chini chini kuiguse tu mama. Imo. Hehe. Wanafungwa goli la 30 hapa Djibouti kwenye michuano hii. Uwiano wa magoli 10 kwa mechi moja. Kwa kufungwa goli hili la tano, jumla ni magoli 30. Ukigawanya kwa tatu, kila mechi wamefungwa goli 10 na sasa wamewakuta Zanzibar.
Udhaifu ambao unaonyeshwa na safu ya ulinzi, walikuwapo watatu pale, lakini amekwenda akawapita, ikamkuta mchezaji
Demise Senafi.
yuko katika nafasi nzuri, na alichotakiwa kufanya ni hicho ambacho amekifanya na si vinginevyo.
Haya, alifunga goli la kwanza ndo kafunga na la tano. La kwanza alipiga kwa kumbukumbu ya michuano hii kwake. Cheza uzuri sana kisigino kile da. Ile tamu ile. Alikongota kisigino ile. Bado kaekewa tena 1-2 maridadi umecheza nayo ile, atafanya nini? Ingiza ndani huku. Goli. Golikipa kaumalizia mwenyewe. Sumeia Abdi. Oho, umri nayo, ile tatizo la umri, analia.
Alidharau ule mpira ambao ulipigwa, hakuhakikisha kwamba ile pasi inapita wapi. Moja kwa moja alijua mpira umetoka nje,
Mpira umegonga mwamba ukamgonga yeye ukaenda uwanjani kwa ni own goal.
alitakiwa kuhakikisha
Inaandikwa OG Sumeia Abdi akijifunga. Lifungwa 1-0 wakafungwa 2-0. Kwa hiyo hapa wanaonesha uwezo wao. Wanacheza pasi za pale kwa pale, anajaribu shuti la mbali lile, anacheza golikipa anatoa nje. Anapambana Sumeia Abdi. Basi tu afanyaje? Uwezo wa timu mdogo.
namna ambavyo golikipa amekwenda kucheza. Amecheza kwa sababu
Kona jeza ndefu tena kule, kaugusa golikipa kasukumwa, ndio.
anajitahidi kuvutika kweli kweli kiufundi,
Lakini anaonekana bado mdogo sana. Yaani hata akiumia unaona kabisa analia. Angekuwa anaelewa na lugha pale akisema anaenda kusemea kwa mama.
lakini pia hata umbo pia linaonesha wazi kwamba bado mdogo, na ndio maana inawezekana ndio sababu kubwa ya.
Kocha akimuita mchezaji wake wazungumze jambo.
Lakini
Sara Mbarek.
ikumbukwe katika kupanga kikosi kocha anatakiwa aangalie uwezo wa mtu na sio umri.
Moja baada ya nyingine. Wadogo amekaa anataka kupiga picha. Mpaka mzee kamshtukia, wewe bwana vipi wewe? Unapiga selfie au? Lakini ndio hivyo.
Amegundua kuna kamera inamumulika kule, akaamua ajifiche asionekane.
Dogo na yeye pia yuko na mama yake akifuatilia kabumbu, wamefanana wenyewe.
Substitution for Djibouti national team.
Merane Saredo wanaingia akionekana kupashapasha hivi. Burudani tu ile. Na anakwenda kwenye bench. Jezi nambari 7 yule. Namba 7 kumbuka aliingia Lermani Ado, aliingia na anatoka hapo hapo. Kwa ametoka aliyeingia.
Na hapo ni
Piga Ethiopia. Piga ndefu ndani huku. Hey, wiki hii ni wiki nzima kamili, siku zote 7 zimetimia, Jumatatu mpaka Jumapili. Wakati huu ikiwekwa na kiungo mkabaji wa Ethiopia mwenye jezi nambari 2 Jeneme Worku akifunga goli la 7.
sasa wameamua kujipigia Pasco.
Ingiza ndani ndefu huku. Bado kabumbu liko kwao Ethiopia, lakini kuna mchezaji yupo chini. Hii mara ya pili anadondoka huyu. Mara ya pili anadondoka. Mwamuzi hajaona pengine.
Naam, sasa amemwona. Hii ya pili aligongana na mtu, aligongana na mchezaji mwenzake. Naam, bila shaka atapatiwa matibabu pale pale kiwanjani. Rahma Mustafa tatu, na bado hawajamaliza mchezo huu wa tatu.
Zimesalia takriban dakika 6, lakini bado kwa mchezo ambao wanaucheza Djibouti ni dhahiri Ethiopia wanaweza wakaongeza bao lingine,
Tu mpira unatulia ukifika kwenye miguu ya wachezaji wa Ethiopia.
na ile butua butua inawapa faida zaidi wachezaji wa Ethiopia.
Umepigwa ndefu ndani huku, gonga kichwa kile, kaa uzuri golikipa wakati wanakamata
Haikuwa
Sumaiya Abdi.
pasi ngumu ya kumshinda golikipa, otherwise tungemshangaa.
Haya, umeshushwa chini huku kwa Bogale, umerudishwa tena kwa aliyepiga kona, piga ndefu ndani kule, namtoka golikipa. Goli la 8 na ni hat-trick, akitokea kwenye bench anapiga hat-trick Erihima Zerega. Hat-trick kwa Erihima Zerega akifunga goli la 8. Amefunga goli la 3, la 4 na la 8.
Unaweza kuona namna ambavyo pasi kwa mpira ulipigwa ukamkuta golikipa tabia yake ile ile ya kutema mipira kama kawaida, akautema na ukamkuta Rehima katika nafasi nzuri, akamalizia na kuweka kambani.
Goli la 9 kwa timu ya Ethiopia limefungwa na mchezaji jezi nambari 9.
Kimwambia akae, kocha akiwa anasikitika tu, haelewi nini kinaisibu timu yake. Wakati huo na kwenye bench kule viongozi mbalimbali kifuatilia mechi hii, maafisa mbalimbali wa ubalozi pia wanafuatilia, lakini ndio hivyo, bado matokeo si mazuri kwa baadhi ya balozi, hususani wa Djibouti kama yupo basi mtihani sana kwao, lakini kwa Ethiopia wao burudani tu, mambo yanakwenda. Bado akiwa anasubiriwa goalkeeper, dakika zikiwa zimeongezwa 3. Upande wa Ethiopia wenyewe wana mengi ya kufurahia kwa sababu hatimaye timu yao imeshinda. Kwa dakika ambazo mwamuzi ameziongeza ni dhahiri zimekwisha. Naam, dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya Djibouti dhidi ya Ethiopia, kauli yangu ikiwa imesimama kwamba walau Djibouti wafungwe 7 au 8 zinawatosha, na kweli wameishia hizo 8 zimewatosha.
Mpira umemalizika.
Hat-trick ikipigwa na Erihima Zerega ambaye aliingia kipindi cha pili akifunga magoli 3 peke yake dakika 63, 64 na 87, na kuonesha kwamba yeye kafanya vizuri sana katika kufanya. Goalkeeper huyu ambaye ameingia kipindi cha pili na kufungwa magoli 6 ameonekana kulala chini kabisa wakati wachezaji wa Ethiopia wakitoka, na aloingia na kupewa kitambara ukapteni ameenda kumsaidia kuonesha kwamba hili ni jambo jema. Hiyo ndio fair play yenyewe ambayo inazungumzwa, na wenyewe pia wanashangilia, na wenyewe kama ambavyo walifanya Zanzibar jana na Tanzania bara, na wenyewe hali kadhalika wamekwenda kuunga duara la pamoja kwa wachezaji wa timu zote mbili kuonesha fair play na kwamba hili ni jambo jema. Mchezo ni urafiki, mchezo ni upendo, mchezo inaimarisha amani na utulivu. Hali kadhalika wakati mwingine wa nchi, najua kipindi fulani vita iwe inasimama kupisha mchezo, watu watazame kabumbu. Na sasa hapa ni ukuti ukuti wa mnazi, ukija upepo na pepea. Sasa atakuwa mmoja pale bingili bingili Mpaka chini, mambo yanakuwa mazuri. Naam, limekuwa ni jambo jema kwa kutazama mchezo huu ambao ulikuwa ni wa mashindano, lakini sura ya kocha wa timu ya Djibouti ina mengi ya kusema, lakini anakuwa kama vile samaki anatamani aliye ndani ya maji, lakini nani atayaona machozi wakati uko ndani ya maji? Itaonekana ni maji tu, kumbe unalia. Lakini ndo hivyo.
Basi tukutane kwenye press.
Wakitoka na magoli zaidi ya 33 ya kufungwa, hawajapata goli hata moja. Goalkeeper akiendelea kuumia, aliumia, anaonekana bado anaendelea kulia. Lakini ndo hivyo.
Anaonekana kuumia sana. Kwanza anaumia kwa mawili, timu yake kufungwa.
Bibi huyu aliamua mchezo wa kwanza mkono ule. Mchezaji kweli kweli, lakini ndo hivyo, bahati mbaya aliumia. Kwa hiyo ndo hivyo. Kabumbu lilikuwa limemalizika la kwanza. Kumbuka tu mchezo mwingine unafuata hapa kati ya Kenya dhidi ya Uganda, lakini takwimu kwa dakika 90 ndio hizi: magoli 8 kwa Ethiopia, mashuti ambayo yamelenga lango ni 16 kwa Ethiopia, yalokwenda nje ni 8 kwa Ethiopia peke yake, kona 18 kwa Ethiopia peke yake, foul wamecheza Djibouti 6, Ethiopia wakicheza 9, kuotea ni mara 10 kwa Ethiopia peke yake, yellow card ikiwa ni 2 kwa Djibouti, 1 kwa Ethiopia. Umiliki wa mpira ikiwa ni 71% kwa Ethiopia dhidi ya 29 kwa Djibouti. Hizo ni takwimu kwa dakika zote 90 kwenye mchezo huu wa kwanza, ambapo ndo kukamilisha ratiba. Timu zote mbili, Djibouti pamoja na Ethiopia, zenyewe zinaondoka kwenye michuano hii mpaka tena michuano mingine, kwa sababu hazikuwa na nafasi yoyote, hawana jambo lolote la kufanya, kwa sababu hawawezi kuendelea kwenye hatua ambayo inafuata. Yes, alopiga hat-trick Erihima Zerega anakabidhiwa mpira wake bila shaka, na anaulizwa vipi tumpatie, anaambia yes, mpira wako ndio huu. Ameondoka nao Erihima Zerega ambaye alifunga magoli matatu, alifunga goli la 3, la 4 na la 8 ambao pia lilikuwa ni la mwisho kwa mchezo huu wa leo hii. Na kwa msimamo ni kwamba Kenya wanaongoza wakifuatiwa na Uganda, ambapo wenyewe ndo mchezo unaofuata baada ya huu. Ethiopia na Djibouti ndio babajeni tena, kwa maana ya bye bye, yani kwamba wanaondoka, wanafungasha virago, wanakwenda kwao, wengine wanakwenda Mogadishu, wanakwenda Djibouti kumradhi, na wengine wanakwenda Addis Ababa